Karibu tena mtazamaji, leo tunaangazia pengo la upungufu wa wataalamu wa matibabu humu nchini, huku taifa likisubiri kuadhimisha siku ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa figo ambayo itaadhimishwa mwaka ujao. Daktari, ulikuwa ukitueleza mashine za kushughulikia wagonjwa wa figo katika hospitali ya Kenyatta zimeongezwa hadi 25.
Sasa tuko na mashini ambazo zimeletwa mpya na program ya MES. Kwa hivyo sasa tunaongea tuko na mashini 21 na pia tumefanya renovation kwa renal unit ili tuweze kukaribiana na hii jango la shida ya figo na hasa ili tujiwezeshe kufanya specialized management ya ugonjwa wa figo.
21. Na unaposema kwamba mashine zimeongezwa ambayo ni afueni, je, wataalamu wapo? Kwa sababu tumeangalia miaka ya nyuma, mwaka 2010, 2012 kulikuwa na mtaalamu mmoja, sijui ulikuwa ni wewe. Kuna wataalamu wangapi wa huduma hii katika hospitali ya Kenyatta?
Kuko na wataalamu wa sita, lakini hao wa sita ndio wamekuweko kwa muda mrefu.
Naam.
Tunge expect kila mwaka labda tunaongeza mmoja ama wawili, lakini imekuwa ngumu sana kwa sababu kuelimisha daktari mmoja wa figo ni gharama kubwa, na pia katika nchi hii kawaida hatuwezi kuelimisha madaktari wa ugonjwa wa figo, kwa hivyo tunawatuma nje. Wengi wanaenda South Africa, wengine wanaenda Europe na wachache wanaenda huko juu Egypt. Kwa hivyo tuna uhaba wa madaktari specialists wa ugonjwa wa figo, na pia tukiangalia kama nchi mzima tuko na madaktari kama 25, na hiyo ni namba dogo sana kwa watu 40 million.
Naam.
Kwa hivyo tungetaka kuwa na wataalamu wengi.
Kwa sababu zile takwimu ambazo tumeangalia pia zimeangalia miaka ya nyuma, umetueleza kwamba idadi ya wataalamu ambao wapo ikilinganishwa na wagonjwa ni ndogo sana. Tueleze hali iko vipi sasa kwa maambukizi ya ugonjwa wa figo humo nchini?
Ugonjwa wa figo, maambukizi ya ugonjwa wa figo imeendelea kuwa kubwa kushinda vile tumekuwa tukiona hapo mbeleni. Yaani watu wengi wameanza kuwa na hii ugonjwa, lakini labda ni kwa sababu tumeanza kujua kutafuta kuangalia hii ugonjwa, na Wakenya wengi wanajua pia dalili za hii ugonjwa. Kwa hivyo wanaenda mapema, wanasema shida zao, na madaktari huwa wanaweza kujua kwa ubali na mapema ati ugonjwa wa figo imekuweko. Na katika zile hali ambazo zinaleta ugonjwa wa figo, tumeona pia ugonjwa ya sukari diabetes imekuja mbele zaidi, ikifuatwa na hypertension na hizi magonjwa zingine sasa za infection hadi ikiwa malaria, HIV na pia zile magonjwa za kuzaliwa nazo kama cysts kwa kidney na wengine wanakuwa na ugonjwa ya lupus. Hizi magonjwa zimeanza kuwa mingi sasa siku hizi. Zimekuwa mingi kushinda madaktari wale wako wa ugonjwa wa figo na mashini zile ziko za kutibu hizi magonjwa.
Muda usio mrefu, kwa sababu tusipuuze kwamba watu wanajua nini ambacho kinasababisha ugonjwa huu, utatueleza nini hasa ambacho kinachangia katika ongezeko la maambukizi haya. Lakini tukija kwako Ruben Kibowen, huyu ni dadako.
Yes.
Kuna mtu mwingine katika familia ambaye amekuwa na tatizo hili ama alikuwa wa kwanza?
Hatujawahi sikia. Ni yeye ni wa kwanza. Ndio tuligundua yeye alikuwa wa kwanza. Hatujawahi sikia historia.
Ilipogunduliwa mlikuwa hapa Nairobi ama mlikuwa mkiishi Baringo?
Hapana, tuliishi Baringo. Nyumbani kwetu ni Baringo, sehemu inaitwa Mochongoi, Baringo South. Hapo awali mwaka wa 2012 na 2013 January aliweza kugonjeka, tuligundua alikuwa na anemia, low HP. Tulipeleka hospitali Nyahururu, akaongezewa damu. Kwa muda kidogo tukapeleka Kabarnet Hospital, akaongezewa pia damu. Tukaenda hospitali ya rufaa ya Eldoret. Hapo sasa ndio tulijua alikuwa na shida ya figo. Tuliweza kukaa huko kwa muda wa miezi 6 hivi, miezi 7. Tukaona hakuna mabadiliko. Tulishughulika, tukakuja Kenyatta mwaka wa 2014. Ndio tukaanza sasa maneno ya dialysis. Tulifanya dialysis for 1.5 years. Ndio tukafanya kidney transplant. One of our brother, ndugu yetu moja aliweza kutoa figo. Kutoka tuko Baringo alikuja Kenyatta akakubali akatoa figo, tukafanya operation ya kidney transplant hapa nini Kenyatta Hospital.
Aliyempa figo ni jamaa yako au ilikuwa ni
Ni ndugu yetu, our elder brother. Yeye ni namba wa 6 in our family. We are a family of 8. I am the second born. Wa kwanza ndiye alitoa figo.
Na ako sawa kabisa.
Na ako sawa kabisa. Kwa hivyo mmekuwa na changamoto gani? Kwa sababu umetueleza hadi kufikia wakati ambapo mlienda hospitali ya rufaa ya Moi, haikuwa imegunduliwa tatizo lake liko wapi? Liko wapi?
Ilichukua muda, Ilichukua muda kabla tujaigundua.
Ilichukua muda. Iliwatatiza vipi? Iliwaathiri vipi kwamba mnaenda hospitalini na hamjui? Na hilo lilisababishwa na kukosekana daktari ambaye alikuwa na ujuzi au tatizo lilikuwa ni nini?
Ni hivyo, ni ujuzi, mavifaa. Hapo awali hakukuweko na vifaa vingi ya kuona. Tena huko Baringo maneno ni interior sana. Huwezi jua maneno ya figo, huwezi jua magonjwa mingi. Tulichukua tu kwa maanane. Daktari mmoja anaitwa Dr. Kimutai kutoka Kabarnet ndiye alifanya uchunguzi kwa makini, ndio akaweza kugundua ako na shida ya figo. Sasa tukaenda Eldoret tukitibu figo, ilikuwa in acute stage kabla haijaingia chronic stage, tukuja Kenyatta. Yes.
Na gharama ya matibabu ni kitu ambacho mlikuwa mnaweza kumudu?
Gharama ya Ilitutatiza sana mpaka saa hii inatutatiza bado. Gharama ya tulimaliza kila kitu nyumbani, kuuza ng'ombe, kuuza mbuzi kidogo, tukamaliza kabisa. Ilitusumbua sana kufanya mamichango ndio tuweze kufanya dialysis. Alafu kidney transplant naye ilikuwa na shida mingi. Tulifanya mchango hapa Nairobi, Kangemi hapa shule inaitwa Kiumbuini, tulisaidiwa na walimu, wanafunzi, tukafanya mchango. Tukasaidiwa pia na benki ya KCB shilingi 500,000 tukafanya transplant.
Kwa kusafishwa damu anasafishwa mara ngapi na kwa shilingi ngapi?
Hapo awali ilikuwa 5,000 kwa session moja. Mara tatu kwa wiki, inamaanisha 15,000 kwa wiki.
Na transplant ilikuwa pesa ngapi?
700,000. Yes.
Daktari, ni changamoto ambazo baadhi wanasema wanakumbana nazo. Iweje kwamba bado tuko na mashine lakini bei bado iko juu? Tatizo liko wapi?
Lakini mzuri amesema NHIF imekuja kusaidia kwa sababu sasa watu wengi wanaweza access dialysis.
Naam.
NHIF inalipa 9,500 sasa kwa dialysis moja, mbeleni haikuwa ikilipa.
Naam.
Lakini hata ikiwa ni hivyo, kuna gharama zingine, sio labda tu, sio bali tu ya dialysis. Kuna gharama ya kuja hospitali, kuna gharama ya madawa. Na hizi madawa mingi yazo NHIF hailipi. NHIF tu inalipa dialysis peke yake na dawa mbili tu za kuongeza damu. Hizi dawa zingine wagonjwa wanaendelea kulipa.
Tupokee simu kutoka kwa Mark anayetupigia simu akiwa kaunti ya Bungoma. Hujambo Mark?
Salama sana Brenda.
Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako kwa wageni ni lipi?
Mimi nilikuwa nataka kuchangia mada kwanza
Naam?
ambapo ni dada
Sikupati kidogo. Ni kama simu yako ina hitilafu kidogo, sikupati.
Okay. Haunipati poa?
Sikupati vizuri.
Hapa unanisikiza?
Naam.
Okay, mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Nilikuwa nataka kuchangia mada nikisema serikali yetu ya Kenya iweze, serikali yetu ya Kenya ni juhudi yake kufanya juu chini kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kuwa na, hatuwezi kuwa na vifaa mwafaka kama madhubuti na tuweze kukosa kuwa na madaktari wa kushughulikia vifaa hizo.
Naam? Naam.
Maanake hapo Kenya ukiangalia sana, hata ukiona mtu akiguzwa pua peke yake ama akiingiwa na mvua ya mawe atakimbizwa kutibiwa nchi za ughaibuni, na ambapo hapa sisi kwetu Kenya tungali kwa uongozi wa mstahiki meya, ambapo kama ni mbele ndio tunasonga, lakini tunasonga kinyuma nyuma. Sasa serikali ya ugatuzi na ile serikali ya the central government zifanye juu juu chini ili kuhakikisha kwamba shida imeshughulikiwa. Yeah.
Naam, asante sana. Umetupigia simu Mark ukiwa katika kaunti ya Bungoma, na ni jambo ambalo linatatiza Wakenya wengi, hasa vifaa vipo, wataalamu hawako, wengi hawajapata ule ujuzi ambao wanataka kuongeza masomo. Mgomo wa madaktari ndio huo umeingia siku yake ya 87. Ndio so anatoa wito kwa serikali kushughulikia swala hili kwa sababu linawaathiri Wakenya wengi, kwa sababu hata kwenye lile swali ambalo nilikuwa nimeuliza, iwapo umekosa kupata huduma za matibabu kutokana na ukosefu wa wataalamu wa matibabu hospitalini, asilimia 80 wamesema ndio. Asilimia 80 ya Wakenya wameathirika kutokana na ukosefu wa wataalamu hospitalini. Asilimia 16 wamesema la, na asilimia 4 wamesema hawahitaji hawa wataalamu. Unaona kwamba kuna pengo kubwa ambalo Wakenya wanatumai kwamba litasuluhishwa. Sijui mwafaka iwapo utapatikana kuhusu mgomo huu wa madaktari. Unaona iwapo yale ambayo labda madaktari wanayataka, mnayataka kama madaktari, yakisuluhishwa, tatizo hili litasuluhishwa?
Ikiwa serikali itafanya vile madaktari wanaitisha, tatizo hizi itaendelea A big portion of it will be sorted out. Eh?
Likiwemo hili swala la wataalamu.
Yes, kwa sababu kati moja zile matakwa ya madaktari ni watu waelimishwe, pesa zikuweko. Pia hata ikiwa tuseme serikali haiwezi kufanya hivyo, to enhance collaborations ili watu wengi waelimishwe.
Kukuelimisha wewe kama mtaalamu wa ugonjwa wa figo inagharimu pesa ngapi?
Ni process, lakini kwenda tuseme kama kwenda South Africa ni kama milioni 3 mwaka moja. Kwa hivyo tuseme ukitaka kuelimisha kama madaktari 10 mwaka moja, you need like 30 mil, I mean, like 30 million.
Wewe ulielimishwa na serikali ama mwenyewe?
Hiyo mwaka. Nilielimishwa, kuna organization inaitwa ISN. ISN ni International Society of Nephrology. Hiyo ni international body, huwa inaenda mahali pale kunatakikana madaktari, watu wana apply. So nilielimishwa na serikali na ISN kwa sababu bado nilikuwa niko Kenyatta, kwa hivyo Kenyatta inakupatia ruhusa ya kwenda na ISN pia inakusaidia ukiwa huko South Africa.
Na tunatumai kwamba madaktari zaidi wataelimishwa, lakini kutupambia tu picha ya ugonjwa huu ambao tunaujadili na umuhimu wa kuwa na wataalamu kuutibu. Tunazungumzia ugonjwa wa aina gani? Unasababishwa na nini na ni nini ambacho kimesababisha kwamba ongezeko liko kufikia kiwango ambacho tunaona sasa?
Tunaongea juu ya ugonjwa sugu, ugonjwa mbaya zaidi. Ugonjwa wa figo kwangu mimi naona saa ingine ni kali kushinda hata kansa, kwa sababu figo gharama yake pia ni kubwa pia. Inakuja na symptoms mingi pia kama tu kansa, na kama umesikia wakisema zile pesa zinahitajika kutibu ugonjwa ama kusaidia ugonjwa ni zile zinatolewa kwa mahitaji zingine za familia. Kwa hivyo ugonjwa wa figo ikikuja inafanya familia iwe maskini zaidi. Na watu wengi wanatumia pesa zao si hata kwa dialysis yenyewe, lakini kwa madawa.
Na chanzo chake ni nini? Nini ambacho kimesababisha ongezeko la ugonjwa huu? Na tumeona pale watu ambao wana umri mkubwa ndio wanaathirika. Sijui kama iwapo si hivyo, kwa sababu tunaona mtoto mdogo pia ana ugonjwa huo. Nini ambacho kinasababisha ongezeko hili?
Kama nilivyosema hapo awali, ugonjwa ya sukari imekuwa mingi sana. Watu wengi sasa wameanza kuwa na ugonjwa wa sukari. Tumediagnose watu wakiwa na ugonjwa wa sukari zaidi kushinda miaka mbeleni, ikifuatiliwa na ugonjwa wa hypertension. Na hizi ugonjwa mbili, diabetes na hypertension, inaenda pamoja. Kutoka hapo kuna hii ugonjwa ya obesity. Ugonjwa hizo tatu, sukari, hypertension na obesity, zinaenda pamoja. Alafu kuna zile ugonjwa zingine za infection. Hizi zote zimeambukiza Wakenya mara moja, zimekuja mara moja.
Ni kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi, ni kitu ambacho kimebadilika, ni vyakula, ni nini haswa ambacho kimesababisha?
Ni vyakula. Lifestyle ile tuko nayo, watu wanaishi siku hizi ni ile lifestyle ya kufanya vitu polepole polepole, ya kukaa chini, kufanya vitu kwa kompyuta. Lakini pia zile chakula tunakula supermarket, zile chakula watu wananunua, wengi wao hawaangalii kile wananunua, wanakula tu. Watu wanakula hizi chakula za crisps, chips, vitu hizo zote, junk food. Hizo chakula zote watu wanakula, zikiambatana na hiyo kutotembea na vitu kama hizo, zinaleta hiyo risk kubwa sana ya obesity. Na obesity tunajua ni one of the risks ya kuleta ugonjwa ya figo. Ule mtu ambaye ako na obesity ni mkubwa, ako na kilo mingi, ako na risk kubwa kushinda mtu wa kawaida kupata ugonjwa ya figo.
Na kabla sijamwendea huyu mtoto, kuna wengi ambao wamekuwa wakisema kwamba sheria hasa ambayo inahusu upasuaji wa mtu kupewa figo na mambo kama hayo imekuwa ni tatizo kubwa sana ambayo inawaathiri, tatizo ambalo linawaathiri wagonjwa wa figo humo nchini. Sijui kama ni kweli na tatizo haswa liko vipi?
Hiyo ni kweli kabisa. Kama mwaka umeisha ama miaka kadhaa imeisha, tumekuwa tukifanya transplants mingi sana Kenyatta National Hospital. Tumefanya kama 150 transplant miaka 4 sasa. Na hospitali zingine pia bado wanafanya transplant. Lakini ile shida kubwa ambayo iko sasa ni kukosa donors. Watu wengi watakwambia hapo nje ati wao wangetaka kufanya transplant, madaktari wamewaambia wafanye transplant na pia wanakuja, lakini wanakosa donor. Kwa sababu ile law iko saizi inaruhusu upate donor kutoka kwa wale watu wako karibu naye mpaka fourth degree. Na tukitoka, kwa sababu saa zingine huwa tunatoka kutoka kwa hiyo fourth degree, inakuruhusu kidogo tu kwa umbali kutoka kwa spouse yako ama tuseme your wife or something like that. Lakini tunasema ikituruhusu tutoke nje kidogo, watu wengi ambao saizi hawawezi wakapata transplant wataweza. Pia tungetaka miaka ijao watu wakiaga dunia tuseme, ama mtu akipata accident, head injury ama stroke, Tuweze kutoa figo yake tupatie mtu mwingine. Lakini hiyo ifanyike kama vile imefanyika nchi zingine, ni lazima law ituruhusu kufast to define nani amekufa. Na hiyo ni kitu complicated kidogo, lakini law ikitukubalisha tutaweza kufanya transplant kwa watu wengi kushinda sasa tunafanya.
Na ni kwa nini haswa sheria inawafunga watu kutoa figo, wale ambao wana hiari kutoa? Kwa sababu damu pia ni mtu ana hiari kutoa, au kuna vikwazo kwamba lazima kuwe nini? Ni kwa nini wameweka hivyo vikwazo vya kisheria?
Vikwazo ziko kwa sababu usipofanya hivyo, usipofanya hiyo control, watu wataanza kuuzania figo. Na mtu ule atauza figo ni ule maskini, tuseme ule ambaye hana pesa. Na hiyo it's against natural justice. Ati ule mtu ambaye hana pesa ndiye anapeana figo yake, ule mtu ana pesa ndiye anafaa kuishi. Kwa sababu ukiwa umepeana figo yako juu ya kukosa pesa, hiyo siku nyingine utapeana nini? Kwa hivyo sheria basi ime control hiyo.
Naam.
Lakini vile tunasema inafaa basi kufunguka kidogo, ituruhusu tuchukue figo kwa wale watu ambao hawauzi figo, wale tuseme deceased.
Naam. Na mtu akipewa figo, hata nikikupa mimi, hakuna vile kwamba inaweza kuwa sijui kama hatuna damu ambayo inalingana inaweza kukataa na vitu kama hivyo. Changamoto za kupea mtu figo ni zipi tukimaliza?
Ili upeane figo ama upate figo, ni lazima ule mtu anakupatia figo awe blood group yako hasa, ama blood group compatible. Tuseme mtu ako na blood group O anaweza pea kila mtu, na mtu ako na blood group AB anaweza pewa na kila mtu. Alafu mtu ni lazima awe na the same blood group. Alafu ni lazima kuwe kuna age ambao tunakubalia. Ni lazima ule mtu anapeana figo basi awe fit, ni lazima awe 100% fit. Na watu wengi sasa hapo ndipo wanaangukia.
Age ni miaka mingapi?
Hatutaki watu ambao ni watoto, tuseme kutoka miaka 18 na chini, lakini pia tunataka mtu ambaye anajua kile anafanya. Kutoka 25 30 huko, hiyo ni age mzuri.
Mrembo, una wito gani kwa serikali na kwa madaktari? Unataka wafanye nini tukimaliza?
Mimi nimekuwa hospitali kwa miaka 2 iliyopita. Changamoto ambayo ninaona ni watu wengine wako na watu wenye ambao wanawatolea figo lakini hawana pesa. Wengine wako na pesa lakini hawana watu kuwatolea figo. Sasa hiyo ndio mimi niliona kwa sasa. Mimi nashukuru Mungu kwanza nashukuru kakaangu ambaye alijitolea kunitolea figo na kufikia mahali ambao nimefika saa hizi ni jukumu kubwa.
Na tunakutakia afueni. Pole sana. Ndugu, una lolote la kusema kwa madaktari au serikali tunapofunga kipindi?
Kwanza nasema kwa serikali kuna changamoto watu wa post transplant wanaendelea nayo kama huyu sasa. Licha ya kufanya kidney transplant, kuna changamoto mingi anaendelea. Kuna dawa anaendelea naye for the rest of her life. Mtu wa figo anaweza anzia, inategemea mwili. Kama huyu anatumia ya 25,000 kwa mwezi for the rest of her life. Hiyo na serikali hiyo haijawahi angalia. Licha ya serikali kuleta vifaa, kufanya dialysis na nini, hawaangalii beyond post transplant. Kuna nini dawa wanatumia post transplant to protect that organ ndio isiharibiwe tena. So hiyo ndio changamoto na nini watu wa figo wanaendelea naye.
Na unataka hilo lishughulikiwe na serikali.
Ishughuliwe na serikali kwa njia kama haita wa nini they order the drugs through KEMSA, wafanye subsidy ama wasaidie na NHIF, because unapata mtu amepata donor, amepata pesa kidogo ya kufanya transplant, lakini ku maintain inafanya tena arudie dialysis. Hiyo ndio imekuwa shida sana. Hata sisi.
Na tunatumai kwamba hilo pia litashughulikiwa. Daktari anataka nao wataalamu waongezwe. Mrembo pia tumesikia kilio chako na tunatumai serikali imekusikia pia na itatimiza kile ambacho unakitaka. Mtazamaji, leo tumekuwa na Jeptui Kibowen ambaye ni mgonjwa wa ugonjwa wa figo ambaye pia ni mwanafunzi wa darasa la 8. Tunakutakia kila la heri katika mtihani wako. Na tuko naye nduguye ambaye ni Ruben Kibowen ambaye ni mlezi wake pia kutoka Baringo. Shukrani sana kwa muda wako. Na tumekuwa pia na John Ngige ambaye ni daktari na mtaalamu wa figo katika hospitali ya Kenyatta. Shukrani sana pia kwa muda wako na kukutuelimisha. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kwa sababu siku hii itaadhimishwa wiki kesho. Tutakuwa tukiangazia hatua ambazo zinapigwa katika kuboresha hali humu nchini. Shukrani sana kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza kipindi hiki na kwa kauli zako. Wale ambao wametuma kauli zenu, samahani sijazisoma leo, lakini nasema shukrani za dhati kwa kuchangia na kwa kufanikisha taarifa hizi za Jukwaa la KTN. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya.
Tumeelekezwa na Matheka, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu na mtayarishi wa kipindi mwenzangu Kristo na hospitali ya Kenyatta pia tunasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Mashirima Kapombe yuko tayari kwa taarifa za KTN leo. Nimekuwa wako Zubeida Koome na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Uwe na usiku mwema, kwa heri.